Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu katika kusikia kile Mungu anachotaka. Na nataka uandike utendaji kazi wa Mungu kwetu. Tunaposoma maandiko ndipo tunapopata kauli yetu ya ushindi, kwa sababu tunayaona mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya kwetu, lakini upo utendaji wa nguvu za Mungu kwetu. Unaposoma maandiko, kuna nyakati Mungu anatufundisha namna anavyotenda kazi kwetu. Unapojifunza Biblia, kwa sababu kuna kusoma Biblia na kuna kujifunza Biblia. Unaposoma Biblia kuna mambo unaweza usiyaone yote, lakini unapojifunza Biblia kuna namna unaviona vitu. Ni sawa na vile ambavyo unapokuwa Mkristo ni tofauti na unapokuwa mwanafunzi wa Yesu. Unapokuwa mwanafunzi kuna vitu unaviona, na unaposoma maandiko kuna namna Mungu huwa anaonyesha anafanya vipi kazi zake kwetu. Hivyo ni muhimu sana mwamini kuwa anaposoma Biblia agundue mambo mbalimbali katika maandiko. Na leo tunaenda kuangalia sehemu fulani. Haleluya. Kichwa cha somo la leo, soma kwa nguvu. Utendaji kazi wa Mungu kwetu. Namna Mungu anavyokuja kwetu, hajaficha. Hajawahi ficha namna Mungu anavyotuhudumia. Vile anavyokuwa anatatua matatizo yetu, haji kutatua kwa siri. Ametueleza namna gani anafanya kazi kwetu. Nataka ufungue katika kitabu cha Ezekiel sura ya 37. Katika sura ya 37 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 14. Nataka tuangalie jinsi ambavyo Mungu alifanya kazi na Ezekiel. Ukiangalia hapo unakuta jinsi Mungu alivyokuwa akifanya kazi na Ezekiel. Tutaenda taratibu kabisa. Utaona ya kwamba Ezekiel alichukuliwa katika roho, halafu akapelekwa katika uwanda, akaonyeshwa ule uwanda pande zote, halafu akaona mifupa. Tazama, hiyo mifupa ilikuwa mikavu sana. Ilikuwa mikavu sana. Mungu alimchukua Ezekiel katika roho, akampeleka kwenye mifupa mikavu. Nini maana yake? Mungu akitaka kufanya kazi na wewe huwa anakuchukua anakupeleka kwenye tatizo. Akitaka kufanya kazi ndani yako anakuchukua katika roho, anakupeleka ulione tatizo kwanza analotaka kuja kulishughulikia kwako. Akitaka kukutumia kama mtumishi wa Mungu uende ukamhudumie mwingine, ama mimi anavyonichukua katika roho nije nikuhudumie wewe, cha kwanza huwa ananichukua ananipeleka kwenye tatizo lako. Akitaka hilo tatizo ulishughulikie mwenyewe, huwa hakuweki mbali alafu yeye ashughulike. Huwa anakuchukua wewe anakupeleka kwenye lile tatizo, unakuwa ni sehemu ya lile tatizo, unaliona lile tatizo. Ni lazima akitaka kukung'oa kwenye umaskini atakuchukua atakupeleka kwenye mazingira ambayo wewe unaona ule umaskini kwa macho. Akitaka kutoa kwenye umaskini lazima akupeleke uone njaa. Hang'oi tu umaskini, atakufanya ukose kodi ya nyumba, atakufanya ukose ada ya watoto, ukose hela ya kununulia nguo. Anakuchukua anakupeleka kwenye tatizo. Hiyo ni namna Mungu anavyofanya kazi na watu. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kama Anataka kuiponya ndoa yako, anakuchukua, anakuzamisha na kupeleka pale penye tatizo la ile ndoa, alafu yaone yale mateso. Sasa angalia, nataka tuangalie kwa nini Mungu anaanza kwanza kumpeleka mtu kwenye tatizo. Na ndio maana hata hapa yamkini kuna watu wengi wapo kwenye hii stage ya mwanzo naifundisha sasa. Wamechukuliwa, wamepelekwa kwenye matatizo na wapo kwenye matatizo mpaka sasa. Mwingine yupo kwenye matatizo ya magonjwa, mwingine yuko kwenye matatizo ya uchumi, mwingine amezamishwa yuko kwenye matatizo ya madeni, mwingine amepelekwa kwenye tatizo la kukosa amani. Sikia nikwambie, tatizo lolote ambalo uko sasa ni hatua za Mungu kwenda kulishughulikia. Hatua ya kwanza huwa anakupeleka wewe kwenye hilo tatizo. Kama unaona kuna hali ya umaskini inaendelea ndani yako, ni hatua ya Mungu kushughulika na huo umaskini. Kanuni yake huwa anamchukua mtu anampeleka kwenye tatizo lake. Na ndio maana Ezekiel anachukuliwa, anapelekwa kwenye tatizo, anaona mifupa mikavu imekaa, ameangalizwa kote, anasema mifupa mikavu, tena mikavu sana. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili tunaenda pamoja mpaka sasa, eh? Hiyo hatua ya kwanza tumeenda kwa pamoja, eh? Kwamba Mungu akitaka kutatua tatizo anakupeleka kwenye tatizo lako kwanza ulione. Kabla haujaliona huwezi litatua. Na ndio maana usipouona umaskini ndani yako huwezi ombea umaskini. Usipoona deni kama ni tatizo huwezi lishughulikia hilo deni. Usipoona ugonjwa kama ni tatizo unakufa na huo ugonjwa. Ni lazima kwanza akuzamishe uone kwamba hili ni tatizo. Anakuzamisha uone, no, hii hali ya mimi kutokuchoka, kuanzisha vitu havifiki mwisho, kukata tamaa, hii ni shida. Ukishaona unaona hiyo shida, halafu ile shida unaanza kuiona kama inazidi kama kukusumbua, inakukosesha amani, ujue ndio mwanzo wa hatua ya kwanza ya Mungu kuanza kushughulika na wewe. Pale ambapo unaona unakosa amani juu ya hali ya kifedha unayopitia, ukiona hali ya kukosa amani inazidi kuongezeka, ukiona hali ya maumivu ya faraka kwenye ndoa yako na mahusiano yako inazidi kuongezeka, ujue hapo ni hatua ya mwanzo Mungu kushughulika. Mungu alianza kushughulika na jambo lake. Kwanza alimpeleka Ezekiel kwenye tatizo, pap, katikati ya tatizo. Haleluya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili tunaanza kuona ule mstari wa 3. Anasema hivi, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Angalia hilo swali, nataka ulielewe vizuri sana. Mungu sio kwamba hajui ya kwamba ile mifupa inaweza kuishi, lakini ukipelekwa kwenye tatizo lako, Mungu atataka kujua mtazamo wako juu ya lile tatizo. Sio wote wenye matatizo wana mitazamo sahihi. Na ndipo hapo shetani anapowapiga wengi. Mtu ana matatizo anakuwa na mtazamo, unakuta ameenda kwa mganga kienyeji, ameenda kuomba ushauri huku, ameenda huku. Tatizo liko mbele yake, mtazamo alionao haujakaa kumwelekea Bwana. Mungu anamuuliza Ezekieli, umeiona mifupa mikavu hii? Ezekieli anasema yes, nimeiona hii mifupa mikavu sana. Inaonekana ni mifupa ya wanadamu, inaonekana. Hapa anasema je, hii mifupa unayoiona ni mikavu, je, inaweza kuishi? Utaulizwa, je, hali yako ya uchumi mbaya, je, inaweza ikanyanyuka tena? Je, hali yako hii ya ugonjwa unaweza ukapona? Mungu anataka kuona mtazamo. Hapo ndipo utajua umuhimu wa kuhudhuria ibada na kusikia neno la Mungu kwa wingi, kwa sababu unavyozidi kusikia neno unajengwa kimitazamo ya kimungu. Usipolisikia neno, mitazamo ya kimungu haipo. Haijalishi unajiita Mkristo, kama hauhudhurii ibada, hausikilizi neno, haujajawa neno, mitazamo yako itaathiriwa. Lazima kuwa na mtazamo sahihi.
Usione tunacheza na nguvu za giza, tunazitandika, tunafanya, tunaelewa tunafanya katika engo ipi, tunafanya kwa mandate ipi. Tunajua sababu za kufanya hivyo, na tumejengwa kwenye misimamo na tunaendelea kujenga misimamo kila siku inapoitwa leo, ili tuzidi kuwa mahodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Lazima kila siku uwe tayari umevaa silaha, na moja ya silaha ni kukaa katika neno, ujue misimamo ya Mungu ni nini juu ya changamoto unayopitia, na uwe na mtazamo sahihi. Yani hakikisha mtazamo ulionao juu ya tatizo ulinalopitia ndio mtazamo alionao Mungu. Ndio kitu ambacho Ezekiel anaulizwa. Mungu anataka kuona, je, mtazamo wake juu ya ile mifupa mikavu ndio mtazamo alionao Mungu? Yani kuna namna ambapo mtazamo wa changamoto, maana ile mifupa ni changamoto. Je, mtazamo wake ni mtazamo wa Mungu? Una mtazamo gani juu ya ndoa yako? Una mtazamo gani juu ya uchumba wako? Una mtazamo gani juu ya madeni unayopitia? Una mtazamo gani juu ya faraka ya familia uliozaliwa? Mtazamo wako ni upi? Unaweza kuwa unaonyeshea watu, najua tatizo sisi anayetuvuruga pale ni mjomba sisi. Sisi mjomba ndo anayetuvuruga. Mungu anaona huyu tayari mtazamo wake ni mbovu. Hajamuona shetani katikati, amemuona mjomba. Chanzo cha umaskini wangu, najua mimi, yani kama baba asingenisomesha, yani kama baba angenisomeshaga ningefika chuo kikuu, leo nisingekuwa napitia mateso haya. Mungu anaona huu ni mtazamo mbovu. Matajiri wangapi wameishia darasa la 3? Hawajui kusoma wala kuandika. Na watu wangapi wamefika chuo kikuu mpaka leo? Watu wangapi wana ma PhD? Watu wangapi ni maprofesa lakini hawana hata nyumba? Maskini wa kutupwa. Anaangalia mtazamo. Na ndio maana kuna nyakati Mungu aliwapitisha watu kwenye mtazamo ili wajue ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ni mtazamo alikuwa anautengeneza. Katika changamoto unayopitia, Mungu atataka kukuuliza unaona nini? Haleluya. Ezekiel aliulizwa, hii mifupa unaona nini? Je, inaweza kuishi? Halo. Kuna mmoja ananielewa? Angalia, tuendelee kusoma pale. Mstari wa 3, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie nini? Neno la Bwana. Nini maana yake? Nini maana yake? Soma kwa nguvu kichwa cha somo la leo. Utendaji kazi wa Mungu kwetu. Cha kwanza nimesema anakupeleka kwenye nini? Ulione tatizo. Cha pili anaangalia nini? Mtazamo wako juu ya lile nini? Ya tatizo. Halafu cha tatu anataka ukishakuwa na mtazamo sahihi, wewe utumie mtazamo wako sahihi ulionao juu ya lile tatizo kuliondoa tatizo. Lazima akutumie wewe mwenyewe kuliondoa tatizo. Na ndio maana naambiwa hivi, toa unabii juu ya tatizo unaloliona mbele yako. Atataka utumie nafasi ya kuliongelesha lile tatizo. Atakayeondoa tatizo la maisha yako sio mtu wa nje. Wa kwanza atakayepewa nafasi na fursa ya upendeleo ya tatizo lako ni wewe mwenyewe. Nasema hivi, mtu wa kwanza atakayependelewa kuliondoa tatizo lako ni wewe mwenyewe utapendelewa. Wewe ndio utakayeambiwa tabiri, uiambie mifupa hii mikavu ilisikie neno la Bwana. Upendeleo huo unapewa wewe kabla hujashindwa. Ukishindwa ndio unaforwardiwa kwa mchungaji. Lakini wa kwanza, mnufaika wa kwanza ambaye atapewa upendeleo wa tatizo analopitia ni wewe. Wewe mwenyewe ndio utaambiwa tabiri juu ya hali yako unayopitia. Tabiri juu ya umaskini wako. Usemeshe umaskini wako.
Kinyume na unachopitia. Semesha. Sikia nikwambie, ni ngumu na haiwezi tokea kama umaskini uko kwako wewe ukaukubali alafu mchungaji aje ukatae, haitokeagi. Fursa ya kwanza kukataa umaskini inaanzia kwako. Come on, kuna mtu anaelewa? Fursa ya kwanza kulishughulikia tatizo lako iko kwa nani? Na ndio maana ni lazima uelewe hii kanuni. Yote anayenisikia siku ya leo tayari ni mshindi. Kwa sababu ni lazima wewe uanze na lile tatizo. Ukishindwa ndio uende ukaombe msaada. Na ndio maana niliwaambia hapa ni ngumu sana leo hii. Wachungaji tupo. Mimi siwezi nikaingia hospitali nikaanza kuombea kila kitanda. Ni lazima niongee na kila mtu nimuulize, je, analivaa lile tatizo? Sawa sawa, eh? Yaani nafika bana, nimetembelea kwenye kitanda. Mgonjwa amelala hapa. Cha kwanza anaanza kumuuliza, "He, mgonjwa unaendeleaje?" Tuone anapolivaa lile tatizo. Ambie kwa kweli hali yangu sio nzuri. Ninaona kama ninaumwa sana. Amevaa tatizo. Ni njia ya kwanza ya kwanza kuhudumiwa. Namba 2, mimi ni mchungaji. Je, naweza nikakuhudumia? Mtazamo, tutatafuta mtazamo wa ugonjwa wake na uwepo wa Mungu utakaweza kwenda kuponya huo ugonjwa. Nataka tuone mtazamo wake. Anasema hivi, ninaomba uje unihudumie. Anasema hivi, unaamini ya kwamba utapona? Anasema nitapona. Hapo anajitabiria ili mifupa mikavu ndani yake kwamba itapokea neno la Kristo. Kwa kuwa yuko dhaifu, tunamsaidia kuisukuma. Sawa sana alivyosema. Naambia basi na mimi naomba niombe kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Na mimi naanza kutamka kwenye alichoanza yeye. Kwenye alichoanza yeye lazima uitwe. Ndio maana Yesu akasema hivi, nyumba yoyote mtakapoenda mkikataliwa, hata mavumbi kwenye miguu yenu mfanye nini? Kunguteni, msitoe huduma hapo. Kwa sababu gani? Hakuna utaratibu huo kwa Mungu, lazima mtu akubali kuhudumiwa. Akasema mkifika mkitangaza amani, amani ikiwepo, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Mahali hapo mkikataliwa, ondokeni. Msiseme oh, sisi tumetumwa na Yesu, ni lazima. Ndio hapo kuna mchungaji mmoja niliona anapigwa makofi sokoni. Nikaambia watu wa maskini amepigwa makofi kwa kuwa hawaelewi maandiko. Mimi nikaambiwa uchanga wa mchungaji ndio uliomfanya apigwe makofi. Uchanga wa kiroho wa mchungaji ndio uliomfanya apigwe nini? Haimaanishi kwa kuwa una tamani watu waokoke ukawavamie sokoni unaanza kusema wewe lazima utaokoka, lazima. Anakuambia bwana mimi sitaki bwana. Hakuna, hakuna. Sasa bwana mimi sitaki. Wewe hakuna kofi. Ukirudi nyumbani unaanza kuuliza malaika mlikuwa hapa wakati napigwa kofi. Yesu anakuambia nilikwambia ukungute miguu, ulifanya hivi? Watu wengi wanakosa ufahamu wa neno la Kristo, ndio maana unakuta unamng'ang'ania mtu. Unatukanwa na familia yako kwa sababu unawang'ang'ania, unasema jamani lazima utaokoka. Yaani na, kama ndio wewe una hela unaambia hata hela sikupi ya nauli, sikupi hela school fees, sikupi mpaka uokoke. Anakaa anasema Bwana Yesu. Anajua kabisa ukishapewa school fees hiyo hela hapo hapo kwenye school fees hapo nimesema kuna nitanunua hiki, hiyo ni ya pombe hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatumia njia isiyo sahihi. Soma kichwa cha somo la leo. Utendaji kazi wa Mungu kwetu. Cha kwanza lazima ulivae tatizo. Uwe sehemu ya tatizo. Uwe sehemu ya tatizo. La pili lazima ufanye nini? La pili nini? Mtazamo wako juu ya nini? Namba tatu. Mungu anataka atumie mtazamo wako wewe kwenda kulitatua tatizo lako. Na ndio maana wewe ukija kutaka mimi nikuombee, kama sitalivaa tatizo lako siwezi kukuombea. Na ndio maana sio wote ni wachungaji, sio wote wainjilisti, sio wote walimu. Kuna huduma Mungu anaziweka ambazo unajikuta unavaa tu tatizo la mtu pasipo uzito.
Ili niweze kutabiria kwamba ile mifupa mikavu inayoendelea kwenye maisha yako ilisikia neno la Bwana. Ni lazima Mungu anipe neema ya kulivaa tatizo lako, alafu nipate mtazamo sahihi wa jambo ninalopitia, nianze kulishughulikia mimi. Yaani wewe uone changamoto, mtazamo sahihi, uanze kulitatua, utamke sitakuwa maskini. Maandiko yanasema yeye aliye dhaifu na aseme ya kwamba mimi ni nani? Anayesema mimi ni shujaa ni yule aliye dhaifu. Sio kwamba umuone dhaifu uanze kumtamkia yeye ni shujaa. No, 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 no. Lazima useme. Na ndio maana hapo nasema hivi, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Haimaanishi mimi siwezi kuongea maneno. Ila mahesabu haya balance. Siwezi nikaanza kusema baba, hawa ni mashujaa, hawa ni mashujaa, haipo hivyo, haipo hivyo. Lazima mtu wa kwanza aanze kusema ya kwamba mimi ni shujaa. Alafu mimi niseme Baba, katika jina la Yesu. Unaowasikia hawa wamesema wao ni mashujaa. Mungu liye hai, roho ya ushujaa iende kwao. Inatumwa kwa aliyeanza kuishughulikia na kukubali ya kwamba yeye sio maskini, yeye ni tajiri. Yeye sio dhaifu, yeye ni shujaa. Ile roho inaanza kumfuatilia. Ni vyema ukajua utayari wa mtu. Kuna ndugu yangu hapa ana mchungaji wake, lakini ni ndugu yake. Yuko Muhimbili, yuko hoi. Hapa alivyo yuko hoi pale Muhimbili. Yaani mchungaji. Huyo ndugu hapa akaondoka akaenda kumwambia yule mchungaji, akasema hivi, sikia, mimi ninajua na ninashuhudiwa, baba yangu akikuombea utasimama. Alienda kumwambia. Akanipigia akaniambia, baba, naomba utamke neno kwa ajili ya mchungaji. Nikamwambia kweli naona dalili sio nzuri, lakini naomba nisiombe kupitia wewe, naomba uende, ukifika mpe simu, nataka kuomba naye. Tukasubiria mpaka muda ule ambao wanaenda na wagonjwa, akaingia akampa simu. Alipompa simu, yule mzee akasema hivi, unataka kujua huyu anayetaka kuniombea askofu wake anaitwa nani? Na ni wa kanisa gani? Je, ni wa kanisa langu mimi ama ni wa kanisa jingine? Kama ni wa kanisa jingine mimi sitaki kuombewa. Sasa yule mtoto anatamani, mbona huyu mzee na uhakika akiombewa ananyanyuka. Mimi nikamwambia sikia mzee, nikamwambia kijana wangu hapa, nikamwambia sikia, ninaomba nikate simu kwanza niendelee kuwahudumia wengine. Ongea naye mpaka atakapokubali kuombewa ndio tutamuombea. Hatuwezi ng'ang'aniza hapo tuingize nguvu ya uponyaji kwa mtu ambaye haipo tayari. Lazima mtazamo wa kwake uwe sawasawa na mtazamo wetu, uwe sawasawa na mtazamo wa Mungu, ndio tuombe. Kwa sababu anayeponywa lazima awe na mtazamo sahihi, anayeomba lazima awe na mtazamo sahihi, na Mungu mwenyewe anayeachilia uponyaji lazima awe na mtazamo unaofanana. Alafu ndio hapo tuanze kutamka. Hivyo nadhani ya kwamba Mungu alishindwa kuitabiria ile mifupa mikavu ishi. Kwa nini Mungu alimruhusu Ezekieli? Kuna kitu Mungu anakitaka kutoka kwako kwa ajili ya maisha yako. Kuna kitu Mungu anakitaka kitokee kwako kwa ajili ya maisha yako. Yaani kuna hazina imejificha ndani yako kwa ajili yako. Yaani matumizi ya kwanza ni maisha yako. Usipopata mentor mzuri wa kiroho kukutoa katika ufahamu wa kwamba kila kitu kinatokea nje. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko vyote vya nje. Wewe ni madhabahu ya Mungu inayotembea. Kuna madhabahu ndani yako ambapo inaachilia majibu ndani yako. Inataka muunganiko na kinywa chako na imani yako. Uruhusu kinachoendelea ndani yako kitoke. Sijasikia amina. Sijasikia amina kwa muda mrefu. Kwa hiyo inamaanisha nabii wa kwanza wa maisha ya mtu ni nani? Wewe ndio nabii wa kwanza. Yaani wewe hapo ulipo ni nabii. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza wa kwanza kuyatabiria maisha yako sio mchungaji, ni wewe. Tabiri. Haleluya. Akasema hivi, akaniambia toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hiyo maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yake, ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palitokea na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mifupa, mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote nne, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamri, kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wote husema mifupa yenu imekauka, matumaini yenu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapowafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya. Tunaona mara baada ya mtu kupokea maelekezo ya nini cha kufanya, tunaona hapo Mungu anamwambia tabiri. Kama umefuata procedure vizuri, Mungu amesema tabiri, uiambie mifupa hii isikie neno. Alafu Mungu akaanza kumuelezea Ezekiel nini kinaendelea na afanye nini. Nasema hivi, Mungu katika utendaji kazi kwetu, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, atakapokuja kwenye hatua inayofuatia hapo, anakuelekeza nini cha kufanya juu ya tatizo lako. Haleluya. Ya nne hiyo, anakuelekeza nini cha kufanya juu ya tatizo unalopitia. Nikwambie kitu, Mungu hawaachagi watu bila maelekezo. Hajawahi mwacha mtu bila maelekezo. Na ndio maana Mungu anatupa maelekezo ya watu wote. Anakuambia wewe iko hivi, huyu iko hivi, huyu iko hivi, huyu iko hivi. Ni utaratibu wake. Mungu hakutufanya tufanye kazi yake kwa bahati nasibu. Hatubeti hapa. Hatubeti kwamba hatujui nini kinachoendelea. Mungu ametupa neema ya kujua kinachoendelea. Na ndivyo ilivyo. Mungu anapotaka kutatua tatizo lako huwa anakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Hakuambii tu tabiri afu akaondoka. Anakuambia tabiri afu anakuambia. Lakini kingine cha tano ambacho kinaambatana hapo, kama umegundua, Ezekiel katika maelekezo yake kilichokuwa kinamsaidia ni usikivu na utii. Hayo maelekezo sio mepesi, ni magumu. Ni magumu. Lakini tunaona Ezekiel alichokivaa ni usikivu na nini? Anasikiliza maelekezo na utii. Sio wote wanaopataka maelekezo ya kimungu wanatii. Ni wachache. Lakini Ezekiel tunaona hapo amesikia. Hakuna mahali amegombana na Mungu. Alipoambiwa tabiri alitabiri. Alipoambiwa aziambie pepo zivume ziwajaze watu wapate pumzi, hakukaa kimya. Sikia nikwambie, Mungu akitaka kutatua tatizo lako katika utendaji wake kazi kwako, atakupa neema ya utii. Atakupa neema ya utii. Usikivu halafu utii. Hivyo ni vitu Mungu haviachi. Na ndio maana kuna watu hapa watafanikiwa kwa sababu ya usikivu na utii. Ile hali ya kuwa anasikia na kutii ni ushindi. Haleluya. Haleluya. Naomba mtu mmoja anyoshe mkono kwa ajili ya la kwanza. La kwanza, mpe maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Anza somo, kichwa cha somo.
Kichwa cha somo kinasema utendaji kazi wa Mungu kwetu. Inatoka Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
Jambo la kwanza,
Jambo la kwanza baba alilotufundisha linasema Mungu akitaka kufanya kazi na wewe anakuchukua katika roho, anakupeleka katika tatizo ili ulione.
anakuchukua katika roho, anakupeleka kwenye tatizo ili ufanye nini?
Ili ulione mfano kukosa kodi, kukosa ada, kukosa hela ya kula, magonjwa na madeni. Amen.
Anakuchukua ili ulione. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Amen. La pili. La pili.
Baada ya kujua hilo tatizo, Mungu anahitaji kuona mtazamo wako ni nini katika hilo tatizo.
Ndio.
Ndio.
Mtazamo wako ni nini juu ya hilo tatizo? Mfano?
Amen. Tunamuona Mungu alivyompeleka Ezekiel baada ya kumfikisha palipo na tatizo, baada ya kuona ile mifupa mikavu, Mungu anamuuliza, je, mtazamo wake ni nini juu ya hiyo mifupa?
Yeah.
Mfano ambao tunatakiwa kujiuliza hapo baada ya kujua nini mtazamo wako ni, kwa mfano, nini mtazamo wako juu ya ndoa yako, nini mtazamo wako juu ya afya yako, labda una tatizo la ugonjwa ama vipi, nini mtazamo wako juu ya umaskini wako. Mungu atakapojua mtazamo wako ndo ataenda hatua inayofuata. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Mtazamo wako ni nini? Je, unaona yote yanawezekana kwake yeye aaminie? Je, unaona jambo hilo ni jepesi kwa Bwana? Je, unaona kwamba Mungu anaweza akaingilia na akashinda? Hapo ndipo watu wengi wanapigwa. Asante. Ehe, jingine?
Hatua ya tatu, baba ametufundisha kwamba baada ya kuwa nimeshaona Mungu ameshajua mtazamo wangu. Kwa mfano kama nilikuwa nina magonjwa, nikajiuliza, je, Mungu anaweza kuponya magonjwa nilionayo? Hatua inayofuata, Mungu atatumia mtazamo wangu sahihi kulisolve lile tatizo. Kama mimi ndani yangu nimeona kwamba Mungu anaweza kuponya ule ugonjwa nilokuwa nalo, basi Mungu kama kwa mfano kama hapo Ezekiel aliambiwa baada ya kusema kwamba wewe Mungu wajua, Mungu akamwambia tabiri. Kwa kama mimi nimeona Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kunitoa kwenye umaskini, ataniruhusu kusema umaskini sio fungu langu, kwa sababu mtazamo wangu ni sahihi.
Yes.
Kwa hiyo Mungu anatumia mtazamo wangu ambao ni sahihi ili kuniponya au kunitoa kwenye lile tatizo nilokuwa nalo.
Asante. Mshangilie Bwana Yesu. Safi kabisa. Mwingine anayetaka kuongeza hapo? Ndio.
Mimi baba nina swali, naomba unisaidie kwenye hatua ya pili na hii ya tatu. Kwenye hatua ya pili, Mungu anatazama mtazamo wangu, aone namna ninavyolitazama lile tatizo na namna ninavyomtazama yeye nikimuhusianisha na lile tatizo.
Ndio.
Hatua ya tatu, Mungu anatumia mtazamo wangu kama ni sahihi ili kushughulikia lile tatizo. Swali langu, je, kwenye ile hatua ya pili, kama Mungu akigundua mtazamo wangu si sahihi, kama kwa namna ambavyo umetolea mifano kadhaa, watu wamekataa moja kwa moja kukutana na neema ya Mungu, kama mfano wa mgonjwa uliyemtolea. Sasa Mungu kwa mfano angekuta Ezekieli haamini kama ile mifupa inaweza kupokea uzima. Kuna namna Mungu anashughulika kukutengeneza huo mtazamo mpaka ukae sawa ndo tuendelee hatua ya tatu, au inakuwaje?
Kuna kitu kinaitwa free will, nguvu ya uchaguzi. Ukiona umetengenezwa mtazamo wako ni kwa neema. Lakini Mungu huwa anaruhusu watu wasikie ili wajitengenezee wao mtazamo juu yao, juu ya Mungu. Na ndio maana Mungu anakupa hela alafu anakuambia nitolee. Amekupa uhuru wa kukubali ama kukataa. Na ndio kilichowaponza kina Adam, uhuru, free will. Shetani yuko pale, Mungu angeweza kumwambia we nyoka usiwaguse hao watoto wangu, toka. Lakini Mungu aliweka free will. Ukubali ama ukatae ni uchaguzi wako. Swali linakuja tena, ukikubali nini kinatokea? Kama story ya Ezekiel. Sawa sawa, unaendelea. Ukikataa nini kinatokea? Ukikataa kinachotokea Kitakukuta kama kilichomkuta Adam kwenye bustani. Mungu ana withdraw nguvu zake kwenye hiyo changamoto yako. Sasa anaposema ku withdraw ni kwamba Mungu anatoka. Akishagundua kwamba changamoto kweli ipo, umeshazama kwenye changamoto, lakini mtazamo wako haumuelekei yeye, anatoka. Sawa. Lakini pia kutoka ni jambo la kwanza, kuwafukuza wakina Adam ni jambo la pili, kukataliwa kama Sauli ni jambo la tatu. Kukataliwa kama Sauli. Kwa nini Sauli alikosea kosa moja, Mungu hakumuelewa, akamuondoa kwenye kiti? Muda huo huo Daudi amezini na Bathsheba, lakini Mungu amesema najivunia na Daudi. Nini maana yake? Haikuwa inahukumiwa dhambi tu, ilikuwa inahukumiwa na mitazamo. Na ndio maana leo ukitenda dhambi wewe unaweza ukatenda dhambi na Roho Mtakatifu asiondoke. Na mwingine anaweza akatenda dhambi na Roho wa Bwana akaondoka. Unapotenda dhambi, mtazamo wako wewe ni nini juu ya ile dhambi? Ndio wale baada ya dhambi unakuta analia, anaenda kuomba toba, anamfuata mchungaji. Pale Roho wa Bwana hajaondoka na wala hana mpango wa kuondoka. Ila yule ambaye anatenda dhambi hapo anaifurahia dhambi, anapanga na appointment ya dhambi nyingine na bado anataka ujue hapo Mungu ana withdraw. Halafu nini kinachofuatia? Kinafuatia hiki. Tulia hapo hapo na mic yako nikusomea andiko. Kwenye kulijibu swali lako hilo hilo. Sawa. Na alishibisha na maandiko kidogo. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Nani amefika? Asome kwa nguvu.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao ama mitazamo yao,
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizo
wayafanye yasiyowapasa.
yawafanya sio
Wayafanye yasiyowapasa.
yasiyopasa. Kwa Mungu hajawahi kumshikilia mtu na kumbana kwenye mtazamo, kwa sababu mtazamo ni kitu alichokiweka kuwa ni free will, ni nguvu ya uchaguzi. Akasema nimeweka uzima, nimeweka mauti, nimeweka baraka, nimeweka laana. Uchaguzi ni kwako. Chagua uzima upate kuishi. Amekushauri chagua uzima upate kuishi. Pia unaweza ukachagua mauti ukafa.
Kwa hiyo kumbe ile issue ya mtazamo entirely ni wajibu wetu sisi.
Ni wajibu wako. Na ndio maana kama ingekuwa ni wajibu wa Mungu asingemuuliza Ezekieli, wewe unaona nini?
Sawa.
Angempa tu maelekezo, Ezekieli, hii ni mifupa mikavu, tamka neno mifupa hii, yani angemwambia haya, anza 1 2 3. Lakini alitaka ile nguvu ya mtazamo wake, na ndio maana nguvu ya rohoni haipo kwenye maombi. Nguvu ya rohoni iko kwenye mtazamo wako juu ya Mungu. Na ndio maana mtu akianza kupigwa au akianza kuanguka, haanzi kuanguka mahali pengine isipokuwa kwenye mtazamo. Mungu yani anguko linaanzia kwenye nini? Kwenye mtazamo. Mtazamo ukigeuka na mtu anageuka. Kwa mtu unayemwona mwema leo, mtu unayemwona mwema leo, shetani akamgeuza mtazamo wake, anageuka kesho anakuwa adui. Na ndio maana kwenye mambo ya huduma kuna vitu vingine ni confidential. Maana confidential nini eti jamani? Ni siri, sawa sawa. Kwa sababu gani? Huwezi ukaachia tu kila mtu akajua kila kitu, kwa sababu kuna wengine wakianguka leo walio marafiki wanaweza wakawa maadui, mitazamo ikigeuka. Kwa aliyesimama leo kesho anaweza akaanguka akarudi nyuma. Kama mambo yote mlikuwa mnayaacha wazi, anageuka anakuwa mwiba kwenu. Unakumbuka alivyochanganyikiwa Daudi kwa mtu mmoja anaitwa Ahithophel. Ukisoma kwenye Biblia unakutana na mtu anaitwa Ahithophel. Adui Daudi anatetemeka. Ahithophel ambaye alikuwa ni mshauri wake, anayejua kila kitu, amemwambia siri zake zote. Kesho Ahithophel anaenda kusimama upande wa adui, awe tena mshauri wa adui yako. Unaonaje ilivyokuwa rahisi? Yaani yule rafiki yako yule wa karibu yule ambaye unampa siri zako zote, kesho anaenda kuungana na adui yako kumshauri namna ya kukupiga. Vipi mapigo yake? Na Ndio maana Ahithofeli moja, Daudi moja kwa moja alienda kuomba akasema, Mungu, ninabatilisha mashauri ya Ahithofeli, kwa sababu kama yasipobatilika nimekufa. Na ndio maana uwe na akiba, hata kama na marafiki, kuna vitu vingine unavispare, usiachilie kila kitu. Kwa sababu kesho anaweza kuwa adui yako, utapigwa vibaya. Haleluya. Utafanya nini? Utapigwa vibaya. Ndio maana hata kwenye huduma kuna vyumba vingine wanaingia wachache. Wanaingia wachache. Kwa sababu gani? Ukisema kila mmoja ajue kila kitu, kesho akigeuka anakuwa mwiba. Kuna vitu vingine atajua mkurugenzi tu. Kuna vitu vingine atajua shemasi tu. Atakavyojua shemasi mkuu, shemasi wengine wasijue. Ili atakaye kengeuka aondoke na ukengeufu wake, asiondoke na mwiba akageuka kuwa mwiba wa kanisa. Mashauri yakigeuka, ufahamu ukikengeushwa, mashauri huwa yanageuka. Umeelewa? Amen. Ehe. La ngapi?
4.
La nne.
Mungu atakuelekeza cha kufanya katika hilo tatizo unalopitia au shida unayopitia kama alivyomwelekeza Ezekiel.
Mungu anakuelekeza. Ni sawa sawa eh? Mungu anafanya nini? Hatua. Ndio maana ukipitia tatizo lako, mwingine anakuambiaje? Funga. Anayekupa maelekezo ya kufunga ni nani? Ni Mungu. Mwingine anambia, hilo usifunge, kimbia nenda kwa mchungaji akuwekee nini? Mikono. Ni maelekezo. Mungu anakupa maelekezo. Usionage unakujaga kwangu kwa bahati mbaya. Listen to me. Usichukulie vitu kikawaida ukajua ni akili zangu zinipeleka kwa mchungaji. Ni kwa neema ya Bwana alikutia nguvu ukaja. Kwani hapa simliona hapa kwenye Morning Glory ya jana kuna binti mmoja kila siku anakimbiaga, yani anakimbia huku na anasema yani huwa nakimbia mpaka mchungaji aniwekee mkono. Wakati wewe unapanga foleni ili uwekee mkono, kuna wengine bana kimbia mkono. Kwa hiyo ukiona umekuja ni Mungu amekusaidia kuweza kuja, na ukiona ninakusaidia ni wote Mungu anafanya nini? Anatia nguvu. Kwa hiyo Mungu atakusaidia kwenye hiyo changamoto kama alivyomsaidia nani? Na jingine,
Mungu anakupa neema ya usikivu na utii.
Mungu anakupa neema ya nini?
Ya usikivu na utii.
Ya usikivu na nini?
Na utii.
Na utii. Kinachowatesa wengi, unaambiwa tulia usikilize neno. Wewe unaona nitulie nini? Wacha niende sehemu nyingine nikaombewe. Kumbe umeambiwa tulia mzee, hiyo kesi yako hiyo hamna pepo hapo. Kama ni Mungu anakuhudumia, dawa yake ni kukaa na kutulia, usikilize maelekezo sahihi. Ukizunguka huko ukakemea, utamkemea Mungu kama pepo? Huwezi mkemea Mungu kama pepo. Hiyo kesi mzee mwenyewe anahusika. Hiyo kesi mzee mwenyewe anafanya nini? Wewe unaenda unasema mzee nakemea pepo. Unanikemeaje mimi wakati ndio nayehusika? Kwenye huzuni yako mimi nahusika, nangoa kiburi. Kwenye changamoto unayopitia mimi nafanya nini? Nahusika. Kwa kuna nyakati ambazo shetani hahusiki, Mungu anahusika, japo muhusika anaweza akawa ni shetani, kama kwa Ayubu. Kwa Ayubu aliyekuwa anamtandika Ayubu ni Mungu ni shetani? Aha. Ayubu alikuwa anapigwa na Mungu na shetani. Kuna watu wajanja na shetani na Mungu. Sikiliza, acha ujanja wa primary, sawa? Acha nauliza hivi, shetani na Mungu. Siku na shetani na Mungu, sawa? Ayubu alikuwa anapigwa na shetani na Mungu. Aya, wanaosema alikuwa anapigwa na shetani onyesha mikono. Wanaosema alikuwa anapigwa na Mungu onyesha mikono. Kuna watu hawapo kote. Lakini nawaelewa kwa sababu kuna mtu mwingine anasema nina maelezo binafsi. Ndiyo simo, hapana sio, na maelezo binafsi. Aliyekuwa anampiga ni nani? Pasa sauti. Ni shetani. Aliruhusiwa na nani? Pasa sauti. Kwa hiyo kesi utaenda kumkemea shetani. Kuna mahali shetani hakemewi. Ametumwa. Ameruhusiwa na amepewa mipaka. Piga, usiguse afya yake. Mahali pengine akasema basi gusa afya yake, usiguse uhai wake. Aliyemwambia pige ni nani? Anayepiga ni nani? Utamkemea Mungu? Utamkemea shetani? Hapo inabidi kuwa mnyenyekevu. Na ndio maana unakuta Ayubu aliendelea kufanya nini? Kulinda mtazamo.
Ayubu aliendelea kulinda nini?
Mtazamo.
Unapokuwa kwenye hali ya matengenezo, kazi yako ni kulinda mtazamo.
Mtazamo.
Na ndio maana tunaoona rohoni na kujua kwamba huyu hii uchapo hiki ni shetani, lakini Mungu amehusika, huwa tunakwambia tulia. Hatung'ang'ani tena katika jina la Yesu ninango. Unamngoaje mzee mwenyewe yuko hapo? Unakuwa kama ni mtoto ambaye huoni. Lazima umwambie mzee, kwa hekima ya kimungu ambayo Mungu ameweka ndani ya mtumishi, hawezi kukwambia hapa unatandikwa na shetani kwa kuwa Mungu ameruhusu. Kipindi hicho mzee yuko kwenye maumivu, inabidi umpe maelekezo kwa upole kabisa. Sasa hapa jitahidi unahudhuria ibada, sawa? Hakikisha seli, alafu anza kusoma kitabu cha Yohana. Yaani ukiona mimi nakupa maelekezo, ujue kuna mahali mzee anahusika. Kuna mahali mzee, kuna mkono wa mzee. Hata kama naye kutandika na shetani, mkono wa mzee upo. Kwa hiyo huwezi ukaanza kumngoa shetani pale. Unamtengeneza mtu mtazamo wake ili shetani akae mbali. Shetani alimshindwa Ayubu. Kwa nini shetani alimshindwa Ayubu? Si kwa sababu Mungu alimsaidia Ayubu, kwa sababu Ayubu aliweza kutunza mtazamo wake sahihi na Mungu. Ushapata hilo jibu? Sio kwa sababu shetani ameruhusiwa na Mungu basi shetani ana uhuru wa kukupiga mpaka mwisho. Una uwezo wa kumshinda shetani kwa kuulinda mtazamo wako sahihi na Mungu. Na ndio maana ukiangalia mitazamo ya Ayubu anasema hivi, mimi ni kama dhahabu, najua napitishwa kwenye moto, nitatoka kama dhahabu. Mbona napitia magumu yote? Namjua Mungu wangu, ne mwabudu, ijapokuwa na majibu yote haya, yeye anabaki kwa Mungu. Analinda mtazamo. Na ndio maana unaona kesi ya kwanza ya Ayubu anaishinda. Anasema katika yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu wala hakutenda dhambi. Kumbe mawazo ya upumbavu ndio mitazamo mibaya juu ya changamoto unayoipitia. Mungu anaangalia ushindi. Ushindi haukuwa kwa Ayubu kuokoka, alishaokoka yule. Ushindi ilikuwa ni mtazamo wa Ayubu anapopoteza vitu vyake. Mtazamo wa Ayubu anapopoteza vitu vyake. Ratiba zimekuja Ayubu ndani ya nusu saa. Kaambiwa taarifa mbaya, watu wamepanga foleni, nataka kumuona mzee. Mzee anajua anakuja kuambiwa taarifa nzuri, anakuja anambia mimi ndio nilikuwa nachunga wale ngamia wote waseba wamepita wameangamiza. Okay, pisha kwanza niongee na wengine. Wewe naomba tulie nje. Naomba niongee na mwingine. Anajua anayeingia labda ana taarifa nyingine, anasema nimekuja kukuambia kwamba wale watoto wako waliokuwa kwenye nyumba ndugu yao, upepo umekuja umeangamiza, wote wamekufa, mimi tu nimekuja kuletea taarifa. Aya. Hebu msinichanganye jamani. Hebu kaa huku pembeni. Ungana na yule kaa pembeni. Aingie mwingine. Anadhani yule labda anakuja kumpoza, aambia sikia, mimi ndio nayechunga kondoo wako. Wote wameangamia. Ayubu amesikiliza taarifa mbaya mwanzo hadi mwisho. Alafu shetani na Mungu wote wamekaa namna hii, wanamwangalia Ayubu. Yaani mashindano yako kwenye mtazamo. Kumbuka Mungu alikuwa hamtii nguvu Ayubu. Ayubu aliachwa kwenye kitu kinaitwa free will. Alikuwa na nguvu ya kumchagua shetani na nguvu ya kumchagua nani? Mungu. Akaambia anakaa hivi, Mungu amekaa hivi na shetani amekaa hivi. Wanamsubiria Ayubu ataongea nini. Anaondoka Ayubu, leta kiwembe, anakata nywele zote, anabakia upala, anavua nguo zake, anaweka majoho ya maombolezo, alafu amekaa namna hii. Wanasema ehe, tuone ataongea nini. Kwa sababu kwenye kinywa ndicho kinaoleza moyo. Kimtokacho mtu ndicho kuijaza nini? Moyo. Tuone anasema nini. Alafu anashangaa mzee anasema mimi nalikuja duniani ni uchi, sina chochote, na hapa nitaondoka bila chochote. Vyote nilivyokuwa navyo Bwana amenipa na yeye amevitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Mzee, malaika wote mbinguni wananyanyuka, wanapiga makofi namna hii, matarumbeta yanagongwa namna hii, tang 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 tang. Ayubu, jibu la Ayubu tang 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 tang. Ndio wewe unaelewa. Mnavyoondoka mnaenda mnatafuta guest, mnaambia vyumba vimejaa, malaika wanaangalia. Utashinda ama hutashinda? Wanaangalia, je, safari itaendaje? Vimejaa, vimejaa, wanasema ngoja tuone vitakavyoambiwa kwamba kimebakia kimoja tu ama viwili tu.
Kipindi hicho nao unaenda sema, jamani, yani mimi hapana bwana, mimi hapana. Ukiona vimejaa sema afadhali mnaenda sasa, ngoja tukitafuta ambacho kiko wazi tuone. Je, atabaki kuwa mwimba kwaya? Au unakuta shemasi na yeye mzee wa kanisa naye anauza vimejaa, vimejaa, tuone. Vitakapokuwa wazi, mmoja anasema no, sipo tayari kumtenda Mungu dhambi ya namna hii. Sipo tayari, kama Yusufu alisema sipo tayari kumtenda Mungu dhambi ya namna hii. Mbinguni makofi yanapigwa hivi kwa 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 kwa, kwa sababu ameshinda. Lakini mbingu zimekaa hivi, shetani ameshafungua chumba kile, alafu anaona ndio kwanza unalipia. Yaani ukishalipiwa na kupewa ufunguo, nenda koridoi, kunja kule. Yaani ile unaenda kwenye koridoi tayari. Nani malaika anasema hovyo huyu, hovyo, wengine anasema hovyo, Mikaeli anasema hovyo, Gabriel anasema hovyo. Wa hovyo huyu, wa hovyo. Mikaeli anasema mwimba kwaya, Gabriel ni mwimba kwaya. Mwimba kwaya, futa jina lake huko. Wa hovyo kabisa huyu, wa hovyo kabisa. Mzee wa kanisa, ni mzee wa kanisa, nani jina lake? Wa hovyo, futa, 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 futa. Je, malaika mlioshikilia nani? Mlioshikilia shule yake ama ni biashara, futa, futa, ondoka, ondoka, ondokeni huko. Inapigwa simu ya kiroho hapo. Nyie malaika mnaolinda nyumba yake, toka, ondokeni, rudini huko mbinguni. Msipigwe baridi huko duniani. Rudini huko mnywe chips, mle kuku na mayai za mbingu. Toka, toka huko. Na nyinyi mliokuwa mna nani, mliokaa barabarani mnamlinda, tokeni huko, toka, toka, mrudi huko mbinguni. Malaika wote wanaokutumikia wanaondolewa. Wewe unadhani huko guest unadhani unapata starehe. Ile sio starehe, unajiangamiza. Unavyovipoteza ni vingi kuliko starehe unayoipata. Alafu ukirudi huku unashangaa. Kibali, yule aliyekuwa anakupa kibali kaondoka. Unashangaa unaenda kwa dereva bodaboda, bodaboda anakuongelesha tu vibaya. Wewe unaenda wapi? Unaambia jamani, mbona nimekuambia kunja hapa? Ongea haraka, ongea kwa nguvu, usinong'one. Huyu jamani boss nani? Huyu bodaboda na kisilani, sio kisilani. Aliyekuwa anakupa kibali amefanya nini? Ameondoka. Shuka hapo. Umefika. Leta nauli. Shingapi? 1000. Sikukwambia 1000, nilikwambia 3000. Hakuna, uliniambia 1000, 3000. Vurugu. Hakuna anayekutetea. Wameondoka. Hiyo ndio madhara ya dhambi. Wewe unadhania madhara ya dhambi nini? Unajificha ficha hivi, ukitoka eti unajikunguta, unavaa shati unasema oh, nimeshaingia barabarani, watu hawajui nimetokea wapi. Oh, unajidanganya. Unajidanganya, unawadanganya watu, humdanganyi Mungu. Haleluya. Kuna mmoja amenielewa? Hilo ndio lilikuwa la mwisho, si ndio? Lilikuwa la mwisho eh? La tano ni nini nimesema? Usikivu na nini? Na utii. Yashike hayo matano atakusaidia kwanza. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukasimama sasa kwa miguu yako.